Tanzania imechafuka baada ya viongozi wa Chadema kukamatwa huko Mbeya, lakini kumekuwa na tamko rasmi la viongozi wa Chadema, na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na viongozi wa Chadema leo, Kamishna Awadhi Juma Haji ndiye aliyeongoza shughuli ya kuvuruga mkutano wa Bavicha huko Mbeya na ndiye aliyetoa maelekezo viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kukamatwa na kupigwa na kuwekwa rumande. Na Lissu anasema Awadhi alitoa maelekezo kwa RPC wa Iringa na Mbeya kuzuia misafara yao, kama haitoshi akasafiri mwenyewe kutoka Dodoma kwenda Mbeya kusimamia zoezi hilo. Na inaelezwa alipofika Mbeya alimfokea RPC kwamba ndiye aliyewalea Chadema na akamkwida Sugu na kumchania tisheti. Kwa hivyo Mheshimiwa Sugu alichaniwa tisheti na kupigwa na Mheshimiwa Awadhi, na inadaiwa Awadhi aliagiza John Mnyika atolewe kwenye kalandinga alilokuwa pamoja na wenzake na apelekwe eneo la giza akapigwe huko akiwa peke yake. Mnyika anasema huenda ulikuwa mpango wa kumuua kimya kimya, kwani alipofikishwa alikuta FFU wameandaliwa kumpiga. Anasema Awadhi alimpora miwani yake na kuivunjavunja mbele yake, kisha akaelekeza polisi wampige ipasavyo. Hivyo Mheshimiwa Mnyika alipigwa ipasavyo, na wakati huo Sugu alikuwa ameshapigwa sana na nguo zote zimechanwa na zimetapakaa damu. Hawezi kuongea chochote kwa kipigo alichokuwa nacho. Na Mbowe anasema zoezi hili la kikatili lilisimamiwa na Awadhi mwenyewe na limetumia mamilioni ya fedha za walipa kodi ambazo zingeweza kutumika kwenye shughuli nyingine za kimaendeleo. Na operesheni ambayo imefanyika ilikuwa ni ya kufichua sura Tanzania na kimataifa, na baadhi ya balozi zimetoa taarifa za kulaani. Lakini je, Awadhi ni nani? Huyu ni kamishna wa operesheni ya mafunzo wa jeshi la polisi. Alijiunga na jeshi la polisi Aprili 1 mwaka 1993. Kabla ya nafasi yake na aliyokuwa nayo sasa, amewahi kuwa mkuu wa kituo cha polisi Oysterbay, RTO Ilala, RTO Kinondoni na ZTO kanda maalumu. Pia amekuwa afisa mnadhimu Temeke, RPC mjini Magharibi na RPC Kagera. Februari 2 mwaka 2022, Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alimrusha vyeo vitatu juu kutoka ASP hadi CP na kumteua kuwa kamishna wa polisi Zanzibar. Kwa kawaida ukitoka ASP unaenda SASP kisha DCP kabla ya kuwa CP, lakini Awadhi alirushwa kuwa CP bila kuwa CACP wala DCP. Hata hivyo inapotokea sababu maalum, rais anaweza kumrusha polisi kwa zaidi ya cheo kimoja juu yake. Kwa hiyo rais hakukosea, lakini je, sababu gani maalum ilomfanya Rais Samia kumrusha Awadhi kutoka ACP hadi CP? Na je, dezo aliyoipata ya kurushwa vyeo vingi zaidi ya vile alivyostahili ndiyo imemtumia kuumiza Watanzania? Hayo ni maswali ambayo walikuwa wakijiuliza wanachadema, na sisi kama 7 Crown Media tumekopi kama ilivyo kutoka huyu hapa. Update hii tumeitoa katika ukurasa wa huyu hapa ambayo inapatikana katika mitandao ya kijamii, lakini pia tukuombe uendelee kusubscribe katika akaunti yetu ya 7 Crown Media ambayo itakufanya upate update zote ambazo zitakuwa zikikufikia hapa hapa. Na hii ni 7 Crown Media. Enjoy the day.